Mtazamaji wa UoI TV, karibu katika taarifa ya habari iliyosheheni habari mbalimbali zikiwemo habari za UoI Inside, biashara na uchumi kimataifa, michezo na burudani, bila kusahau msamiati wa leo. Msomaji wako siku ya leo ni mimi Yasin Chaula. Na miongoni mwa yale tulionayo siku ya leo ni pamoja na wanafunzi wa vyuo vikuu nchini wametakiwa kufanya maamuzi sahihi ili kuepukana na ugonjwa wa akili. Kiongozi mkuu wa kundi la waasi wa M23 amerejea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC akiungana na wanamgambo wake. Na katika michezo na burudani, kamati ya michezo na uongozi wa Chuo Kikuu cha Iringa kimeandaa bonanza la michezo mbalimbali kwa lengo la kuimarisha ushirikiano kati ya wanafunzi na wahadhiri chuoni hapo. Na sasa mtazamaji, tuangazie kwa kina yale yaliyojiri siku ya leo, na moja kwa moja tunaanza na UoI Inside. Wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wamehimizwa kuzingatia vitu muhimu ili kuhakikisha wanalinda afya ya akili pamoja na kuepukana na tabia ambazo hazistahili pindi wanapokuwa chuoni na kuweza kufanya maamuzi sahihi. Taarifa zaidi inaletwa na Barton Zeno.
Wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wamehimizwa kuzingatia vitu muhimu ambavyo vitawawezesha kuimarisha afya ya akili ili kuweza kuwa na maamuzi sahihi katika maisha yao. Akizungumza na UoI TV Habari, Bernice Kanyere ambaye ni mhudumu wa kitengo cha saikolojia Chuo Kikuu cha Iringa, lakini pia ni mwanafunzi wa saikolojia mwaka wa 3, ameeleza baadhi ya vitu muhimu ambavyo ni vya kuzingatia katika kulinda afya ya akili.
Watu wengi hawatambui namna gani wanaweza kumanage stress. Ukijua how to manage your stress, itakuwa rahisi kwako kuweza kuboresha afya yako ya akili, kwa sababu matatizo mengi yanayotokana na stress kama vile anxiety, depression, mengi yanatokana na watu kutokuelewa namna gani ambavyo wanaweza kumanage stress zao. Kwa hiyo ukiweza kumanage stress zako inakuwa rahisi sana hata kuweza kuboresha afya yako ya akili tofauti na mtu mwingine. Lakini kitu kingine cha mwisho, kama ambavyo unajua kuwa nina changamoto fulani, ninaweza kumuona daktari akanisaidia. Hivyo hivyo kwenye afya ya akili kuna wataalamu ambao wapo kwa ajili ya kushughulika na hivyo vitu. Kwa hiyo unapokuwa na changamoto, hata kama ukiona ni ndogo kiasi gani, muone mtaalamu, anaweza kusaidia kujua namna gani unaweza kumanage hiyo changamoto yako. Mwisho wa siku utaepukana na matatizo ambayo yanaweza kukukumba kwa kubaki na ile changamoto.
Nao baadhi ya wanafunzi wameeleza namna makundi ya marafiki yanavyoweza kuimarisha au kuleta athari katika afya ya akili.
Unaweza kuwa na marafiki yao wakawa wanakushauri labda wewe kujikita katika masuala ambayo ni mazuri, na marafiki ambao wanakushawishi wewe kujikita katika masuala ambayo ni mabaya. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, makundi ya marafiki tulionayo sisi yanaweza yakategemeana kuimarisha akili zetu au kupotosha akili zetu.
Kuchangamana na watu ambao wanakuwa wanamzunguka, hiyo itaweza kumsaidia yeye kuweza kulinda afya yake ya akili, kwa sababu anapokutana na watu tofauti tofauti anaweza kubadilishana mawazo, anaweza kubadilishana mitazamo. Yale mawazo yake ambayo alikuwa nayo yalikuwa si sahihi, akiweza kukutana na watu tofauti, basi wataweza kumpa changamoto, wanaweza kumpa mawazo ambayo ni mazuri, ambayo yanaweza kujenga fikra yake.
Afya ya akili ni kitu muhimu kuzingatia ili kuhakikisha tunaishi maisha ambayo ni sahihi, na muhimu kuzingatia vitu muhimu ambavyo vitatufanya tuweze kuimarisha afya ya akili. Nikiripoti kutoka maeneo ya ofisi ya saikolojia Chuo Kikuu cha Iringa, jina langu ni Barton Zeno wa UoI TV.
Kuelekea maadhimisho ya siku ya Kiswahili duniani ambayo yatafanyika Julai 7 mwaka 2022, afisa habari wa chama cha wanafunzi wanaosoma Kiswahili Tanzania CHAWAKITA kutoka Chuo Kikuu cha Iringa amewasihi wanafunzi wa chuo hicho kujiunga na chama hicho. Taarifa zaidi inaletwa na Pili Mwangosi.
Kuelekea maadhimisho ya siku ya Kiswahili duniani tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2022, afisa habari chama cha wanafunzi wanaosoma Kiswahili Tanzania CHAWAKITA kutoka Chuo Kikuu cha Iringa amewaasa wanafunzi wa chuo hicho kujiunga na chama hicho. Akizungumza na UoI TV habari, amewataka wanafunzi kuhudhuria katika baadhi ya shughuli za kijamii zitakazofanywa na wanafunzi wanachama na wanaosoma Kiswahili.
Katika Chuo Kikuu cha Iringa tumejipanga, wana Kiswahili tumejipanga kufanya shughuli za kijamii. Tumejipanga kuwatembelea baadhi ya vituo vya watoto yatima ili kuiadhimisha siku ya Kiswahili duniani, lakini ili kuhimiza lugha ya Kiswahili. Lakini pia hapo baadaye lugha yetu ya Kiswahili tumeona ni lugha ambayo tayari ina hadhi kubwa sana na ni kipaumbele au ni lugha ambayo ina fursa. Kwa vijana na wadau mbalimbali wa lugha ya Kiswahili niwakaribishe katika chama chetu cha Kiswahili kwa hapa Chuo Kikuu ni CHAWAKITA. Niwakaribishe sana kwa sababu kuna fursa nyingi na kuna nafasi ambazo tayari zipo kwa ajili ya wanakiswahili.
Nao baadhi ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wameweza kuelezea faida ambazo zitapatikana baada ya lugha ya Kiswahili kuthaminiwa na kupewa nafasi ya kuwa lugha rasmi kitaifa.
Baada ya kurasimishwa Kiswahili kitampatia mtu ajira kirahisi kuliko kutumia lugha ya Kiingereza. Maana Kiingereza watu wengi hatujui, ni lugha ya wenzetu.
Kwanza niseme kwamba kutumika kwa Kiswahili katika shughuli mbalimbali kutarahisisha shughuli hizo katika namna moja ama namna nyingine. Labda tuchukulie kama katika elimu na tuchukulie katika mahakama. Kwa mfano, tukienda katika mahakama zetu za kitaifa, tukienda katika mahakama hizi za tarafa na mahakama za kata, labda kuna mahakama kubwa ambazo unakuta mhukumiwa na yule mtoa mashtaka wanataka kusuluhishwa kwa kutumia lugha moja, lakini unakuta lugha hiyo inatumia watu zaidi ya wawili, yaani kuna kuwa na mtafsiri na panakuwepo na wakalimani. Kwa maana hiyo tukitumia Kiswahili sasa, kila mtu atakuwa na uwezo wa kutumia Kiswahili katika namna mbalimbali, ambapo sasa kupitia namna hiyo tutakuwa tunarahisisha shughuli hiyo.
Lugha ya asili humpa mtu uwezo wa kujiamini katika kile anachokifanya, na Kiswahili ni asili yetu, lakini pia ni urithi wetu. Tunajivunia kwa hicho. Nikiripoti kutoka kwenye viunga vya Chuo Kikuu cha Iringa, ni mimi Pili Mwangosi, UoI TV.
Mtazamaji, hayo ndiyo yaliyojiri ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa, na kwa sasa tupate mapumziko mafupi. Tukirejea utakuwa ni wasaa wa habari za biashara na uchumi, na tutaungana na Barton Zeno katika habari hizo.
Wafanyabiashara wa bidhaa ya samaki katika soko la Semtema wamezungumzia ugumu wa upatikanaji wa bidhaa hiyo kutokana na kutopatikana kwa samaki katika bwawa la Mtera ambako ndiko kitovu cha upatikanaji wa samaki. Wakizungumza na UoI TV habari, wafanyabiashara hao wamesema kuwa imewalazimu wapandishe bei ya bidhaa hiyo ili nao wapate faida ili kujikwamua kimaisha, japo faida yake ni ndogo.
Changamoto ambazo tunazipata ni gharama ya usafirishaji, maanake tunazipata toka mbali baada ya bwawa la Mtera kutofanya kazi, halizalishi sasa hivi samaki. Kwa hiyo samaki wanatoka mbali, ndio bei inakuwa kubwa. Katika duka langu nimejitahidi sana kuuza samaki kwa bei ambayo kila mtu ataimudu. Mzani wetu tunaotumia ni wa kidigitali, hivyo unaweza kupima bei hata ya samaki mmoja au hata nusu ya samaki. Kwa hiyo mtu yeyote anaweza kumudu kupata samaki kwenye duka letu.
Nao wateja wa bidhaa hiyo ambao wengi wao ni wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wameeleza namna wanavyopata ugumu wa kuweza kumudu bei.
Bei ya samaki kwa hapa mkoa wa Iringa ni kubwa, inayosababisha nashindwa kuafford, yani kupata samaki wanaostahili. Kwa mfano kama sisi tutokea kanda ya Ziwa, bei tunakutana huku ni tofauti kabisa. Cha kuwashauri tu wapunguze bei kulingana na mazingira.
Samaki kwa Iringa wana bei kubwa sana. Mtu unaweza ukaenda kununua samaki wa 1000 alafu asikizi mahitaji yako. Samaki kwa kweli ni wadogo, hawakizi mahitaji yetu.
Kwa mfano samaki 1000 ni mifupa tu, hata mtu huwezi kukinai samaki, yani ile hamu ya samaki haiishi. Wasijiangalie tu wao kwa upande wao kama wafanyabiashara, pia waangalie watumiaji pia wana mahitaji gani.
Hayo uliyoyasikia na uliyoyaona ndizo changamoto ambazo baadhi ya wateja wa samaki wanakutana nazo, lakini pia wafanyabiashara wa samaki wanakutana nazo. Suluhisho ni moja tu, ni kwamba serikali iweke mkono wake. Nikiripoti kutoka maeneo ya soko la Semtema, jina langu ni Barton Zeno wa UoI TV.
Kama ndio kwanza unaungana nasi, hii ni taarifa ya habari kutoka UoI TV na sisi bado tunazidi kulunga kidigitali na wewe. Na kwa sasa tupate tangazo fupi, na tukirejea utakuwa ni wasaa wa habari za kimataifa ambapo tutaungana na Samson Daudi.
Kiongozi mkuu wa kundi la waasi wa M23 Sultani Makenga amerejea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC akiungana na wanamgambo wake. Kiongozi huyo amedaiwa kuzunguka na kutembelea wanamgambo wake waliopo katika maeneo mbalimbali ikiwemo mji wa Bunagana, mji ambao unadhibitiwa na kikundi hicho cha waasi wa M23. Inadaiwa kuwa chanzo cha kurejea kwake ni kutokana na maamuzi ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kupeleka jeshi lake kwenda kuungana na jeshi la DRC katika kupambana dhidi ya wanamgambo hao wa M23 ambao wamekuwa wakiisumbua serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC kwa muda mrefu. Kwingineko ni kule nchini Sri Lanka ambapo tunaarifiwa kuwa Waziri Mkuu wa Sri Lanka Ranil Wickremesinghe amesema kuwa taifa hilo limefilisika na machungu ya mzozo wa kiuchumi unaoiandama nchi hiyo yamkini yataendelea mpaka mwishoni mwa mwaka ujao. Katika hotuba yake mjini Colombia, waziri huyo amesema mwaka huu taifa hilo litatumbukia kwenye mdororo mkubwa wa kiuchumi huku ukosefu wa bidhaa muhimu kama chakula, mafuta na dawa utaendelea. Kiongozi huyo amesema nchi hiyo ambayo kabla iliwahi kushuhudiwa ustawi wa kiuchumi hivi sasa inaweka mategemeo yake kwenye mazungumzo ya mipango ya uokozi inayofanywa na shirika la fedha la kimataifa IMF. Hata hivyo, IMF ilisema wiki iliyopita kuwa kazi kubwa bado inahitajika kufanywa na nchi hiyo, ikiwemo kurekebisha mifumo yake ya kifedha hususani katika bajeti yake kabla ya kufikiwa makubaliano ya kuipatia fedha za kutatua mzozo wake wa kiuchumi.
Asante sana Samson Daudi kwa kutuletea habari hizo za kimataifa. Mtazamaji, bado unaendelea kutazama taarifa ya habari kutoka UoI TV, na kwa sasa tupate tangazo fupi. Tukirejea utakuwa ni wasaa wa habari za michezo na burudani, na tutaungana huko na Nicholas Ndabila ili kuweza kupata taarifa hizo. Endelea kuwa nasi.
Kamati ya michezo na uongozi wa Chuo Kikuu cha Iringa umeandaa mashindano ya mchezo wa miguu, mpira wa netball, volleyball pamoja na basketball kwa vitivo vyote katika chuo hicho, lengo likiwa ni kuimarisha ushirikiano pamoja na ujamaa kwa wanafunzi pamoja na walimu chuoni hapo. Michezo hiyo itafanyika siku ya tarehe 14 mwezi wa 7 kama siku maalum ya kuenzi kuanzishwa kwa Chuo Kikuu cha Iringa. Washindi katika michezo hiyo watapata zawadi mbalimbali kwa ajili ya kuweka motisha kwa vijana pamoja na wanafunzi kuendelea kushiriki katika michezo mbalimbali chuoni hapo. UoI TV imepata wasaa wa kuhudhuria mazoezi ya mchezo wa basketball ambapo tuliweza kufanya mahojiano na baadhi ya wachezaji pamoja na makapteni wa timu zitakazoshiriki katika mchezo wa basketball. Nao walikuwa na haya ya kusema.
Niko hapa mazoezi ya basket, tunajiandaa kwa ajili ya mechi yetu ya tarehe 14, mechi ya Bonanza ambayo itakuwa inahusisha timu mbili. Kwa hiyo tuko hapa tunajiandaa kwa ajili ya mazoezi hayo. Mashabiki zangu ninachoomba tu tarehe 14 waweze kutokea, game nzuri tutashow, pia tutakuwa na have fun pamoja, so wasikose.
Timu zitakuwa ni timu mbili, kitakuwa na timu kali na timu KD, yani Maeda na Bubi watakuwa na timu mbili tofauti, ambapo tumepewa ruksa ya kusajili watu mbalimbali ambao ni wanachuo kutokea vitivo mbalimbali. Kwa hivyo nitasajili kutoka FAST, nitasajili kutoka Fabec, kutoka Law, kulinganisha na kozi ambazo ziko chuoni kwetu. Kwa hiyo usajili utakuwa umekaa kinamna hiyo.
Wapinzani wako nawaambia nini kama wanaangalia video hii?
Wapinzani wangu wajue kichapo kiko pale pale, KD sijaifungwa.
Imekuwa ni kawaida kwa Chuo Kikuu cha Iringa kuandaa mashindano mbalimbali, lengo na nia ikiwa ni kuweka ukaribu, ujamaa pamoja na umoja kwa wanafunzi chuoni hapo.
Kama tulivyowasikia makocha wa timu zote mbili, lakini pia na wachezaji, nadhani tusubiri tarehe 14 panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Nikiripoti kutoka viwanja vya UoI Basketball Ground, mimi ni Nicholas Ndabila.
Nam, shukrani sana Nicholas Ndabila kwa kutupitisha katika habari za michezo na burudani. Na kwa sasa mtazamaji, kabla ya kuhitimisha taarifa ya habari, tupate msamiati wa leo kutoka kwa Neema Milton.
Nyumba yoyote ili iweze kupendeza inahitaji mapambo ili nyumba hiyo ipendeze. Hivyo pia katika lugha ya Kiswahili kuna maneno ambayo yanapendezesha lugha. Maneno haya ni misamiati. Nikukaribishe mpenzi mtazamaji wa UoI TV katika kipengele hiki cha msamiati wa leo. Siku ya leo nimekuandalia msamiati papachi. Kulingana na Baraza la Kiswahili BAKITA, papachi ni meno yaliyopandiana. Sasa tuungane na mwanafunzi kutoka viunga vya Chuo Kikuu cha Iringa ambaye atatunga sentensi kutokana na msamiati papachi.
Kwa majina mimi naitwa Enoki Joseph Kisigo, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa. Nitatunga sentensi inayoendana na neno papachi. Watu wenye papachi wanaongea sana.
Rosie alipocheka papachi zilionekana. Hivi ndivyo ninavyotamatisha kipengele hiki cha msamiati wa leo. Endelea kuwa nasi kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa kwa ajili ya kujifunza zaidi lugha ya Kiswahili. Ni mimi Neema Milton wa UoI TV.
Mtazamaji, hiyo ndiyo maana halisi ya msamiati papachi. Na huu ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka hapa UoI TV. Usikose kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook na Instagram kwa jina la UoI Television. Lakini pia usisahau kujiunga nasi kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 12 kamili jioni. Na kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, jina langu ni Yasin Chaula. Nikusii uendelee kutazama UoI TV. UoI TV, tulonge kidigitali. Uwe na wakati mwema.